Anasema amekuja kuonyesha ni kitu gani ambacho anakileta kwa mchezo wa hii leo. Habari yako kwanza?
Bwana, salama kabisa.
Leo mbona umejifunika sana?
Yani leo nimeficha uso kwamba michuano hii tunaitaka kweli. Na hisi wanajeshi wanavyokwenda kupambana vita, waga naficha nyuso zao. Unakuta nyuso zilikuwa za tabasamu, akishapaka yale masizi anakunja ngita kwamba cheki na yeyote. Na si kuelekea michuano hii tangia tulivyoanza dhidi ya nani wale Burkina Faso, tukamkanda, tukaja Mauritania kaonja joto ya jiwe. Leo ni zamu ya Madagascar. Madagascar huyo lazima afe. Najua nikimdukunywa huyo nakuwa na pointi zangu 9. Siku ya Jumamosi nahitaji angalau sare tu nifuzu robo wa fainali.
Mchezo uliopita uliona pressure yake, lakini
Unajua katika michuano hii kila mmoja anataka pointi 3 muhimu, na ndio maana mchezo wa siku ya tarehe 6 ulikuwa mgumu kweli kweli. Wazungu wanaita the hard way, njia ngumu, lakini ndio humo humo. Lakini vijana unaona waliperform, tukamwambia wewe Mauritania unaweza kuhimili, unaweza kushikilia bomba. Kapombe Baba Esther alikotoka huko cha jioni, kamba imo kidude kimoja hicho, hakuna goli linalouma kama goli moja. Hata daktari anakwambia ni heri uumwe malaria 4 kuliko moja, moja inaua. Kwa hiyo leo sasa huyu Madagascar akijichanganya naona 5.
shukrani sana.
Ndani kianga huyu Madagascar huyu kaingia kwenye mfumo, lazima afe.
Tutaongea baadaye zaidi, nitakutafuta baada ya mechi.
Wewe ingia baadaye utakuta natiririka tu.
Shukrani sana.